Karibu sana. Karibu sana Arusha. Asante. Brother, karibu. Karibuni. Karibuni sana. Bro, karibu sana bwana. Mzee Kala Jeremiah.
Yes, boss.
Karibu.
Asante brother, bro.
Mambo Good.
I don't know.
Karibu sana bwana.
Shukuru sana.
Karibuni.
Yeah.
Mtoto Badi. Niambie. Sana bata ndio siku ndo mnarudi rudi. Bega. Leta bega la pili basi. Kwema. Niambie.
Kiongozi rafiki yake.
Kwema. Jamani, wasanii wetu karibuni wa viongozi. Twendeni. Huyu anaitwa Dada Viki. Yuko ofisi ya mkuu wa wilaya. Karibuni sana. Kwema. Tuko na vijana wetu, wasanii wetu wa nchi bwana, wamekuja kutembea Arusha. Hivi nani namba dogo janja hapo? Eka Flava nakushukuru sana. Toto Badi Marioo nakushukuru sana. Meda Class nakushukuru sana. Lakini mshukuru sana Kala Jeremiah, nakushukuru sana brother Janjaro Dogo Janja nakushukuru pia sana. Lakini timu nzima ambao mmeambatana mmefika hapa, ndugu zangu wanahabari, mimi niseme tu kwetu sisi jiji la Arusha ni fursa kubwa kuwaoneni na tunawapenda. Na nishukuru kwa mashirikiano ambao mmetuonyesha, kwa sababu mmejitoa kwa asilimia kubwa kwa mapenzi yenu makubwa. Mwingine anaweza akahisi labda kuna mamilioni mmelipwa hapa, lakini ni uzalendo zaidi kwamba hii ni nchi yetu, kijana mwenzetu anafanya jambo, ngoja tukamuunge mkono, tukamshike mkono. Kama Mheshimiwa Rais amemwamini kijana, kwa nini vijana wasinisupport? Kwa mimi nawashukuru sana, na niseme tu kwamba ushirikiano wa jiji la Arusha kwenu ni mkubwa, na OCD amezungumza hapa, Arusha ni salama na ni shwari. Kwa hiyo ulinzi na usalama hapa ndo mahali pake, pametulia. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna bugudha, hakuna mtu ataumizwa, hakuna mtu atafanyiwa chochote kibaya. Lakini hii yote ni misingi ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametamani vijana waweze kufanya mambo makubwa. Ndio maana serikali yake imeamini vijana, lakini ana mchango mkubwa kukuza vipaji vya nchi hii, lakini amewekeza zaidi kwa vijana. Ndio maana hata miradi inayotekelezwa ya nchi hii itakayowagusa zaidi ni sisi vijana. Mfano mradi wa umeme ule wa bonde la Mto Rufiji, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500, unaenda kuzalisha umeme megawati 2115. Kwamba maana yake ni nini? Serikali inaenda kwenye uchumi wa viwanda. Huwezi kuwa na viwanda kama huna umeme wa kutosha. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameinvest ule mradi mkubwa wa matrilioni ya fedha. Lakini mwisho wa siku sisi na watoto zetu ndio tutanufaika zaidi. Viwanda vikijengwa leo, wanaonufaika ni watoto wetu na sisi. Lakini Mheshimiwa Rais anajenga reli ya kisasa, standard gauge rail kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, mradi unaogharimu trilioni 7 na bilioni 200 na umeshafikia zaidi ya 50%. Wanufaika wa hizo treni za umeme ni mimi na watoto wetu na nyinyi wenzangu vijana, si ndio bwana? Lakini serikali imejenga hospitali za wilaya takriban 69 nchi nzima. Kila hospitali inapewa bilioni 1 na milioni 500. Imejenga vituo vya afya na zahanati karibia 352, kila kimoja kinapewa milioni 400 mpaka 500. Tuna elimu bure ambao wanasoma watoto zetu, wadogo zetu na ndugu zetu. Kila mwezi serikali inatenga takriban bilioni 28 kwamba watoto wa Tanzania masikini wakapate elimu, wawe na haki ya elimu kama walivyo watoto wa watu wengine. Tuna rais ambaye ana maono makubwa sana kwa nchi yetu, lakini amani, ulinzi na usalama yeye ndo anaisimamia. Yeye ndo amiri jeshi mkuu. Vyombo vya ulinzi na usalama tunavipongeza, vinafanya kazi kubwa, lakini sisi vijana ndo chachu ya kulinda amani ya nchi yetu. Tusikubali amani ikavunjika. Hatuwezi kukaa hivi tulivyokaa kama nchi na machafuko. Wasanii mimi ninawaheshimu sana. Yaani hakuna watu nawaheshimu kama nani? Wasanii. Mchango wenu na taaluma yenu ambao Mungu amewajalia vile vipaji, mnaelezea mazuri, mnatoa elimu, mnaelimisha jamii na watu wanaelewa kwamba Tanzania kuna watu ambao wanaipenda nchi yao. Kwa uzalendo huu tuendelee nao, tuzidi kufanya kazi kwa bidii kama serikali inavyosema, hapa kazi tu, tuchape hizo kazi. Mwisho wa siku mchango wa wasanii utambulike, kwa sababu mimi naamini sanaa ni ajira kama mtu aliyeajiriwa ofisini, kwa sababu inaingiza kipato, inasaidia kuongeza pato la nchi, pato la wilaya, pato la mkoa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wasanii wote mliofika, Mungu awabariki sana na awapeni kila lenye heri. Lakini ndugu zangu wanahabari, Hii festival tuliiandaa toka mwezi wa 8. Wakati tumefanya kikao cha kwanza na wasanii wa Arusha hapa, mimi nilizungumza na niliwaahidi kwamba wasanii Kuna jambo tutalifanya kabla ya mwezi wa 10 ili tuweze kuona wasanii wakubwa wakichanganyikana na wasanii wetu wa Arusha na wale underground. Kuna kitu cha kujifunza, kuna vitu tutashare, na tukisha share sasa tunaweza tukapata msaada kwamba na sisi ili tuwe wasanii wakubwa tunaweza tukapita njia zipi. Ndio maana tukaanzisha hichi kitu kinaitwa Arusha Festival. Na hii Arusha Festival ni sehemu pia ya kuonyesha upendo, umoja, mshikamano, mashirikiano, na nadhani itakuwa ni show kubwa sana kwa sababu imebeba wasanii wakubwa sana ambao ndo nyinyi. Dogo Janja hapa ni kwenu Arusha, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo umerudi nyumbani. Sasa onyesha kwamba wasanii wa Arusha wako vizuri kweli kweli wakiwa wapi? Nyumbani. Nimeona jana vibe lako kwenye mechi sio la kitoto, hongera bana. Lakini najua wasanii wote mna mashabiki wengi, mnakubalika vizuri, mnapendwa.
Hii ni modo ya Arusha. Akienda Mtwara ametoka Arusha. Lakini maana yake ni kwamba kumbe Arusha tunaweza tukawa na wanamuziki wakatumia fursa, wakatoka, wakafahamika. Nilikuwa naambia kwamba msikiti, lakini fedha zile za msikiti zimetoka wapi? Lakini amezungumzia msikiti ambao unafahamika zaidi, lakini ana wadogo zake wangapi ambao anawasomesha, ana ndugu zake wangapi, wazazi wake wana maisha gani sasa hivi baada ya yeye kuwa vivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akauona muziki pengine oh, si nini. Hapana, hapana.